Ndio.
Nami nitakupa taji ya uzima.
Unaona neno eh? Uwe mwaminifu hata kufa. Jamani, kama Mungu amekuagiza uwe mwaminifu hata kufa. Maanake usipokuwa mwaminifu afu unasema umeokoka, wewe umeshamwacha Mungu muda mrefu. Kutembea na Mungu kwa Henoko kwa miaka 3000. Kwa miaka 300. Ni miaka mingi. Kutembea na Mungu kwa miaka 300. Maanake sio kutembea na Mungu leo hapa niko na Mungu. Hapa ni kidogo, hapa mimi namwacha kwanza. Napuyanga mwenyewe, napuyanga mwenyewe. Napuyanga mwenyewe biashara zangu. Hapo katikati mambo yakinyoka naanza kuwa naye tena. Napuyanga we. Yakienda vizuri namsahau tena. Yakienda vibaya napuyanga tena. Huko sio kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni kwenye kila hatua unayoipiga. Ndio maana anasema hivi, uwe mwaminifu hata kufa. Maana ikibidi kufa kufa. Kwa sababu hata kama uishi milele bado utakufa tu. Hata kama usipokufa leo utakufa tu. Kwa hiyo kipi bora? Nife nikiwa sina Mungu au nife na Mungu? Au kipi bora? Nichelewe kufa nikiwa mwenyewe au niwahi kufa nikiwa na Mungu? Kipi bora? Si bora uwahi kufa na Mungu. Uwe na Mungu.
Amen.
Ndio Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Lakini anasema hivi, nami nitakupatia taji ya uzima.
Amen.
Haleluya. Binti wa Kristo, uwe mwaminifu. Nisikie mabinti zangu eh?
Amen.
Wote ni mabinti zangu, muwe mwaminifu hata kufa. Yaani maisha yako na Mungu. Yaani see, linda sana mahusiano yako na Mungu. Hicho ndio kila kitu. Ukitaka kugombana na mama mwenye ndoa yake, anaipenda ndoa yake, mwambie mume wako ana mpango wa kando. Wewe! Hey, vurugu yako utaiweza? Eti vurugu yako utaiweza? Huiwezi vurugu. Sasa kama mwanadamu tu na mwanadamu mwenzake, vurugu yake uiweza, anaweza kukumaliza. Mama yuko pale anakatakata kachumbari. Mwambie, shoga yangu, mume wako yuko na mama fulani amepita. Pale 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 kuna nyanya, kuna nini? Atachukua nini? Kisu. Yuko wapi? Si ndio? Analinda mahusiano yake na mume wake. Sasa vipi kwa habari ya mtu na Mungu? Maana ikubali kupoteza wakati mwingine kwa sababu ya Mungu. Na anayepoteza kwa sababu ya Mungu anapata zaidi. Kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu hasara.
Amen. Amen.
Mungu analipa na chenchi inabaki. Huo ndio ukweli. Mungu analipa na chenchi inafanyaje? Inabaki. Mungu alicha mtu hata siku moja. Unataka kujua, waulize watu wa sadaka. Wanatoa sana, walishakufilisika. Hakuna. Mungu analipaga. Amen.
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 Kuna kipindi mwanangu anafahamu, nilikuwa nauza magari yangu nikaanza kutembea kawaida bila magari, nimjengee Mungu madhabahu. Kabisa. Na ni maisha ambayo nilikuwa sijazoea. Hebu niambie, umevaa suti namna hii ya gharama hivi. Alafu natembea barabarani hivi. Na ulikuwa na magari kila mtu anajua. Watu sasa watasema amefulia. Sasa hivi kwa sababu watu wanaamini sadaka ndio zinatutuza sisi. Kwa hiyo anatakuwa washirika hamna siku hizi. Mpaka ameuza gari sio hawajui nilichokuwa nakifanya. Kauza magari yangu, kauza magari yangu, kajenga madhabahu, mwanangu anaijua. Sasa hivi sasa akiniona, jamani akili. Jamaa kumbe aliuza magari yake ajenge kanisa. Ndio sasa hivi wanafunguka macho. Mimi nilishakula baraka zangu nyingi, nyingi. Wao wanashangazwa, mimi naendelea kuenjoy. Kwa hiyo kutembea na Mungu sio kuna maumivu. Angalia, mimi kwa kumpenda Mungu nilikubali mimi nikose. Ila Mungu wangu afurahi. Kwa sababu haipendezi uko pale mbele unahudumia watu. Hiyo inawachoma. Mtu ukimpenda utagharamia. Na wapenda watu wa Mungu. Hasa mimi nikose gari, wakae kivulini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukihubiri ukisema amen, unaona inatoka moyoni.
Amen.
Sasa mtu amepigwa na jua, jamani, amekaa pale huko hivi. Haleluya. Amen. Jua. Sio jua amen. Au mwingine mama watu wamelegezwa na jua pale. Amen. Mwenyewe anasema mama ananitega, kumbe hajakutega, ni jua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka za Mungu kwetu.
Amen.
Yaani ni obvious, yani zipo.
Amen.
Zipo. Yaani nafundisha hivi, tumekwisha barikiwa kwa baraka zote za rohoni.
Amen.
Kinachotakiwa ni ufahamu wa jinsi ya kuingia rohoni, kuchukua cha kwako, unatoka nacho. Jamani, nimefanya fanyaje yule? Hawajui siri za Mungu ni za Mungu. Ndio nasema hivi, yaliyofichwa ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, si ndio?
Amen.
Sasa mimi nawapa yale ambayo ni ya kwetu.
Amen.
Yale ya Mungu, Mungu anafanya fanyaje? Mimi mwenyewe sijui. Namwombea mtu katika jina la Yesu, pokea uzima.
Amen.
Anasema nimepona. Amepona ponaje mimi sijui. Nachojua nimetamka uzima, amepona. Sasa ukianza kufuatilia amepona ponaje?
Amen.
Mbona sema amepona ponaje? Hatujaona nyaya kichwa. Mungu hana nyaya. Mungu anaponya tu yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Oh yes.
Watu wa Mungu, mimi nawatia moyo sana kwamba ninyi nikija na safari nyingine kwa mafundisho haya hamwezi kubaki vile vile.
Amen.
Nendeni kafanyeni kazi wanangu.
Amen.
Mikononi mbarikiwa.
Amen.
Ingia kwenye biashara kwa nguvu zote.
Amen.
Ingia kwa mikono yako yote.
Amen.
Kama ni ndoa iteke.
Amen.
Iambie wewe ndoa yangu na sikuachii.
Amen.
Mpango wa kando akija ashindwe ondoke.
Amen.
Sasa unakaa kivipi? Mabinti, na hapa siri.
Amen.
Mume hashikwi hakamati kwa ndumba, eti umekuta muda mzima. Mapenzi ya ndumba mapenzi gani?
Amen.
Kamate mwambie baba.
Mm.
Katika jina la Yesu.
Mm.
Labda anaitwa Frank, labda huyo mwanaume anaitwa Frank.
Mm. Mm.
Kama kuna mtu mwenye wake hata Frank mtajua wenyewe. Baba, katika jina la Yesu. Frank umenipa mwenyewe katika jina la Yesu. Frank ni wa kwangu.
Amen. Oh yes.
Baba, unaruhusiwa kuomba maombi haya, unaruhusiwa kuomba maombi haya nayokuambia. Na mpaka mavi kwa watu wengine wasimuone.
Amen.
Mimi tu ndo nimuone.
Amen.
Mimi tu ndo nimuone. Wengine wakimuona wasione uzuri wake. Mimi tu ndo nimuone.
Amen.
Wakijaribu kumsogelea hawasikie hata harufu. Mimi tu ndo nisikie harufu yake nzuri. Unaruhusiwa kuroga.
Amen.
Huo ni uchawi wa kiroho, watu wa Mungu. Fanya uone kama haitafanya kazi. Wewe chekelea, ndio uchawi nakupa. Fanya uone na kuhakikishia mbele za Mungu. Lakini sio unafanya hivyo Mungu akikuangalia una dhambi. Ah.
Amen.
Nimalizie somo langu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina hakika Mungu anahudumia, eh?
Amen.
Amen.
Okay. Kutembea na Mungu kunahusisha mambo ya imani. Unaweza kaandika.
Amen.
Kutembea na Mungu kunahusisha mambo ya imani. Hebu nifungulie 13 Waebrania tuone.
Amen.
Pale. Hiyo msiandike, wewe fungua tu Afrika nayo. Hii Waebrania msiandike. Nyie andikeni tu kutembea na Mungu kunahusisha mambo ya imani.
Waebrania
13 inaanzaje?
13:1.
Yeah.
Upendano wa undugu na umoja.
Oh, 11, 11, 12. Aha, kwa kuwa tuna mashahidi, eh? Tumezungukwa na wingi wa.
Ya, hapa
Okay, subiri, ndio hiyo hiyo. Tulia hapo. Andika kutembea na Mungu kunahusisha imani. Alafu Waebrania 11 1 hadi 6. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu kabisa. Mungu hajawahi kumuona, lakini tunaamini kwamba yupo. Amen. Kwa hiyo ukiamua kutembea na Mungu unajua, yani unapokuwa unatembea unajua Mungu yupo.
Amen.
Hata kama umuoni, wewe jua tu yupo. Ukifanya shughuli zako pale jua Mungu yupo. Unapokuwa unajibizana na mtu ujue Mungu yupo. Waebrania 11, Waebrania 11 1 mpaka 6. Alafu na Waebrania 10:38.
Waebrania.
10:38. Nataka usome hiyo, eh? Okay.
Yeah, Waebrania 10:38.
38. Inasemaje?
Nitasoma. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiokoka unaishi kwa imani. Kwa sababu Mungu sio kumuona kwa macho yako, lakini unaamini yupo. Si ndio?
Yeah.
Unaamini yupo. Kwa hiyo ninapokuwa natembea, mimi hata mimi ninavyoongea, mimi najua kuna kuamini, kuna kujua. Mimi naamini na najua kwamba Mungu yuko hapa sasa hivi.
Amen.
Yaani hivi ninavyoongea Mungu yupo na sisi hapa.
Amen. Amen.
Kama wewe humuoni ni wewe, lakini namuona yupo.
Amen.
Kwa hiyo mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa hiyo sisi tunaishi kwa imani. Alafu anasema naye akisitasita.
Anasema roho yangu haina furaha naye.
Kwa maana yake roho ya Mungu haina furaha na wewe, maana yake wewe sio mtu wake. Kwa mfano ukisema hivi, Mungu amesema utoke hapa utembee, uende kuhubiri injili sehemu fulani. Na kama kweli Mungu amesema, usema hivi jamani, mimi kweli nitaweza kweli? Moyo wa Mungu hauna furaha na wewe. Na kama moyo wa Mungu hauna furaha na wewe, baraka zako zote za rohoni hakuna.
Amen.
Baraka zote za mwilini hakuna. Usitegemee kuwa na baraka za Mungu kama roho yake haina furaha na yeye. Mimi naamini mtoto mama anayempenda ndio ambaye anapewa vitu vitu. Wewe fuatilia wa mama tu. Mama anaweza kapika nyama akapeleka jikoni, lakini mwana anayempenda yule, njoo peleka vyombo, shika tu kula hii mara moja. Yaani hata wakati mwingine hata hujafungua mnashangaa tu hii hapa. Unaona mama tayari kwa mdomoni. Wamama wana mbinu zao. Mama anaweza akatoka sokoni akaja tu fulani njoo mara moja. Chukua ndazi hapa, kula, kaa hapo, kula, kula usitoke nje. Anahakikisha kwanza umekula, afuta mdomo, afuta mdomo. Haya, toka kwa wenzako. Wote ni watoto wake. Kwa nini? Moyo wake una furaha na yule mmoja.
Amen.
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 Moyo wa Mungu una furaha na wewe. Una ataachilia vitu ambavyo hawezi kuachilia kwa wengine. Huu ndio mpango wa Mungu. Yaani yule ambaye anamgusa Mungu kwa matendo yake, kwa kauli zake, Mungu anaachilia vitu ambavyo wengine hawezi kupata.
Amen.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Kwa imani. Na.
Amen.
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 Pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Mungu.
Huo ni ukweli. Yaani bila imani huwezi kupendeza Mungu. Kama una imani huwezi kupendeza Mungu. Kwa sababu utampendezaje Mungu wakati huna imani? Wakati Mungu mwenyewe ni roho. Kwa hiyo tunamwamini kwa imani.
Amen.
Amen. Okay, soma 12.
Amen.
Nikwambie kitu cha ajabu sana hapa.
12 mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Mm. Ndio. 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 Okay, sasa sikiliza jambo la ajabu sana hapa.
Amen.
Narudia tena hapo nisikize vizuri. Basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Nataka tu kwenye akili yako uweke neno hili. Hii unataka kama unataka hii ni Waebrania 12. Sasa hii utaielewa, unaweza kaandika hiyo usielewe kwa mwenyewe. Labda unisikilize vizuri ndio utaielewa. Ila unaweza kaandika tu. Waebrania 12. Nisikize kwanza afu kielewa ndio uiandike. Nataka tu kwenye akili yako uweke maneno yafuatayo.
Na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Neno tu mashahidi namna hii liweke kichwani, sawa eh? Mashahidi, unajua maana mashahidi? Wale wanaoshuhudia, mashahidi kubwa namna hii, sawa eh? Basi na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sasa kuna wingu kubwa la mashahidi wanaotuzunguka sisi. Wewe unawajua hao? Hilo wingu kubwa la mashahidi unalijua mama? Mama anasema malaika. Wewe unalijua hilo kundi kubwa la mashahidi? Ulijui? Mama unalijua hilo kundi kubwa la mashahidi wanaotuzunguka, unalijua? Majirani wetu, good. Mama unalijua? Nitakwambia usipate shida. Kuna nini jua hapa? Haya, turudi Waebrania 12. Hii si Waebrania, hii ni Waebrania 11. Waebrania 12 itatueleza kwamba ni kina nani, na mimi nitakusomea sasa hao. Sawa eh? Tunaanza mashahidi wa kwanza. Waebrania 11:4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu, shahidi wa kwanza. Kwa hiyo ukiwa unatoa dhabihu, ukiwa unabarikiwi, Habili anasema mbele za Mungu, anambia Mungu, tazama mimi nilitoka nibariki. Kama nilivyobariki mimi, bariki na yule. Shahidi wa kwanza huyo. Kwa mashahidi wa hawa ndio wanaoshuhudia mbele za Mungu. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu. Kwa hiyo ukimtolea Mungu dhabihu alafu ubarikiwe, Habili anasimama mbele za Mungu, ndio shahidi wako wewe. Jamani, kumbuka tukiwa mahakamani tuna shahidi anayetutetea. Kwa hiyo ukiwa unaomba baraka zako kwa Mungu, kuna shahidi anasimama pale.
Amen.
Kwa Habili anasimama anasema, Mungu, kama mimi nilitoka nibariki, mbariki na huyu.
Amen.
Huyu ni shahidi wa ngapi? Wa kwanza. Tano. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Amempendeza Mungu. Kwa hiyo ukimpendeza Mungu, Mungu asipokuhamisha kwenye biashara yako, Mungu asipokuhamisha kwenye ndoa yako, Henoko anasimama anasema, mimi Mungu nilikupendeza wewe, ukanihamisha. Mhamisha na huyu mama amekupendeza.
Mm.
Mnaelewa vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Ukisoma maandiko yana akili sana hapa. Kwa hiyo hii ndio wingu kubwa la mashahidi. Shahidi anasimama, wewe humuoni, lakini kwenye Mungu anaona anasimama. Labda wewe ni mama unataka mtoto, hujapata mtoto. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Sara anasimama, anambia Mungu, mimi ulinipa mtoto nikiwa mzee. Kama ulinipa mimi mtoto, mpe na huyu mama.
Amen.
Mungu anaangalia mashahidi wanasema nini. Jamani, shahidi ndiye anayesababisha mtu ashinde kesi.
Amen.
Haleluya. Sikia mnaelewa vizuri.
Amen. Oh yes.
Sikia mnapata vizuri. Kwa hiyo mashahidi wanasimama, wanasema kama ulinibariki mimi, mbariki na huyu mama.
Oh yes.
Kama uliniponya mimi, mponye na huyu mama.
Amen.
Ndio maana watu walio, huyo mwanamke aliyetoka damu miaka 12.
Amen.
Ukiwa kuna watu wana shida hiyo, period za ambazo hazikomi, yule mama anasimama anambia Mungu, miaka 12 uliniponya mimi. Kama uliniponya mimi, mponye na nani? Na huyu mama. Si uliniponya mimi, mponye na huyu mama. Haya ndio mashahidi wetu sisi mbele za Mungu.
Oh yes.
Kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Yaani wakisema Baba, tazama, naomba mwenye lazima utafute shahidi wako mwenye shida kama ya kwako. Ndio maana unatakiwa ujue maandiko. Yaani jamani, Biblia ni kama uchawi fulani hivi. Yaani ukipata tu cha kusimamia, ukinacho mbele za Mungu, Mungu ana ujanja. Mungu anasema hivi, Mungu analangana neno lake apate kulitimiza.
Oh yes.
Sasa huna neno mbele za Mungu. Unapeka tu maneno. Mungu Baba, naomba uniinue, naomba unibariki. Nani aliinuliwa kwenye Biblia? Tafuta shahidi wako, simama naye. Na unamsemeza naye, unamwambia sikiliza. Wewe bana ulikuwa na maisha mabaya. Mimi unaeleza. Unaeleza kabisa, unatafuta shahidi wako kwenye Biblia. Wewe bana ulikuwa na maisha yako mabaya. Unamwambia, lakini Mungu si alikuinua. Mwambie Mungu na mimi aniinue.
Mm.
Unang'ang'ana naye. Wewe ni mama unataka mtoto upate. Kuna Hana. Hana alikuwa na shida ya mtoto, hakupata. Alimlilia Mungu. Kwa hiyo unamwambia Hana, peleka hoja hii mbele za Mungu. Wewe ndio shahidi wangu. Hana anaipeleka mbele za Mungu.
Amen.
Amen. Yule aliyekuwa na ukoma naye unamwambia wewe, usi ulikuwa na ukoma uliponywa.
Amen.
Peleka hii hoja mbele za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo shahidi wako naye anaenda.
Amen.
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 Oh God. Inawezekana ulikuwa unasoma hii 12 ya Waebrania na 11 bila kuelewi. Kwa hiyo unaona tu habari hapa, lakini kwa imani Nuhu alisikia kuonywa na Mungu, sasa huelewi. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitikia atoke aende mahali atakapopata kuwa urithi. Ibrahimu aliambiwa na Mungu anataka kubariki, ila toka hapa akaenda sehemu nyingine. Naye Mungu akikwambia hivi, mwanangu, toka hapa nenda sehemu nyingine. Ukifika unamwambia Mungu, umemhamisha Ibrahimu, si ndio eh? Ukambariki. Na mimi umenihamisha, nibariki. Ukiona Mungu akubariki, mfuate Ibrahimu, mwambie Ibrahimu, mueleze mzee. Kama alivyokubariki wewe, anibariki na mimi. Ibrahimu anaenda mbele za Mungu.
Mm.
Jamani, hivi unajua mambo ya maandiko?
Amen.
Amen.
Ibrahimu ni shahidi wako, anaenda anaambia mzee, si ulinihamisha Mungu anibariki.
Amen.
Naomba watu tumemhamisha. Mbariki. Mungu anasema, umeleta hoja yenye nguvu.
Amen.
Mungu anakubariki. Kwa
Amen.
Amen.
sababu ya muda sisi kuendelea zaidi. Amen. Wewe nimalizie pointi zangu za mwisho tuondoke. Okay, kutembea na Mungu kunahusisha mazungumzo kati yako wewe na Mungu.
Kutembea na Mungu kunahusisha mazungumzo kati yako na Mungu. Lazima muwe mnazungumza wewe na Mungu. Hauwezi kutembea na Mungu afa mzungumzi. Hauwezi kwa Mungu kutembea na Mungu afa mzungumzi. Lazima muwe mnazungumza. Umuulize Mungu hoja zako. Mungu tazama mimi napenda iwe hivi na au wewe unasemaje? Muulize Mungu anataka nini kuhusu wewe. Kuna mtu pengine hujawahi kumwambia Mungu, hivi umenileta duniani nifanye nini? Hujawahi kumuuliza Mungu hilo swali. Ni jambo la kutisha na la kushangaza sana. Maana yake utaishi maisha ya hasara tu hapa duniani. Fika mahali mwambie Mungu, hata kama umri wangu umesogea, lakini kabla sijafa niambie nifanye kipi kinachokupa wewe utukufu. Nifundishe, mimi niko tayari. Ukinituma popote nitakwenda, mahali popote mimi nitakwenda. Nachotaka tu unihakikishie kwamba ni wewe umenituma. Uone. Mungu atakusemesha tu. Mungu atakusemesha tu, watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Isaya 1:8, Isaya 1:18-20. Isaya 1:18-20. Isaya 1:18-20.
Isaya 1:18 mpaka 20.
18 mpaka 20. Na wewe unayeandika Isaya 41:21. Isaya 41:21 na Isaya 43:26. Na Isaya 43:21, 26. Nitarudia. Kutembea na Mungu kunahusisha mazungumzo kati yako na Mungu. Isaya 1:18 mpaka 20, Isaya 41:21 na Isaya 43:26. Karibu.
Nitasoma Isaya 1:18 hadi 20.
Ndiyo. Okay.
Neno la Mungu linasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Ndiyo.
Dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu sana, zitakuwa ni nyeupe kama theluji.
Ndiyo. Ndiyo.
Zijapokuwa ni nyekundu kama bendera, zitakuwa ni kama sufu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Hebu fikiria. Mungu anakuambia haya, njoo tusemezane, asema Bwana. Manake nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu hoja zako. Mwambie Mungu yale unayoyapitia. Mweleze Mungu mambo yako wewe ya ndani. Kuna mambo unaweza kumueleza mumeo au mkeo, kuna mambo huwezi kumueleza au ya kwako mwenyewe. Ni ya kwako na Mungu wako. Tafuta muda mweleze Mungu hoja zako. Amen. Alafu anasema njoo tusemezane, mnasemezana. Manake unamueleza za hoja zako wewe, nenda kueleza za kwake. Alafu mnakubaliana. Lakini amekupa angalizo kumwisho, amekwambia ukikubali vya kwangu na kutii, utafanyaje?
Amen.
Utakula mema ya nchi. Lakini kama ukikataa vya kwangu, utaangamizwa.
Kwa upanga.
Hapa anasema kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi vizuri, kuna sehemu hujakubali na kutii.
Amen.
Mema ya nchi huwezi kuyala.
Amen.
Amen. Kama Mungu amesema haya njoni tusemezane. Manake sema cha kwako na mimi sema cha kwangu. Alafu nione kama naweza kufanya cha kwako, nitakwambia naweza kukifanya. Kama si kukifanya kwa sababu hakina maana kwako, sitakifanya. Amen. Amen.
Amen.
Lakini anasema hivi, nitakachokuambia mimi ukifanye, utii na kukifanya. Ukikifanya utakula mema ya nchi. Ukikataa tu kukifanya cha kwangu, utaangamizwa.
Kwa upanga.
Sasa kuangamizwa kwa upanga sio lazima ufe. Anafunga biashara, anafunga tumbo, anafunga mikono yako isifanye chochote, anafunga na ndoa. Unahangaika, nyota imeibiwa, nyota imeibiwa, nyota gani? Nyota gani? Wewe mwana nyota hii, nyota wewe. Nionyeshe mwanadamu ambaye nyota yake haijaibiwa. Uniambie huyu hapa nyota yake haijaibiwa niione. Hii hapa inawaka. Kwa sababu bwana nyota huijui. Nyota si unaijua. Kwa hiyo ukionyesha huyu ana nyota, si utaigundua tu kama anaiona. Mbinguni ama nyota sasa hivi?
Amen.
Ningeonyesha nyota afu niambie ambaye nyota yake haijaibiwa tuione kwamba hii hapa haijaibiwa. Hamna cha nyota, hujakubali na kutii, simple. Mafundisho kutenda moyo hayafai. Lazima tuambizane ukweli. Ukiona mambo ni magumu, jibu ni rahisi. Haujakubali na kutii.
Amen.
Umekubali na kutii, kinachofuata nini? Mema. Pigeni makofi basi na nyinyi kidogo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu tuende hiyo 41:21. Isaya 41:21.
41:21.
Inasemaje?
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
You see? Unaona sasa? Leteni maneno yenu, maana yake nieleze sasa hoja zako, unataka nini? Sasa wewe hujawahi kumwambia Mungu hata shida yako. Mtumishi mimi wewe, mtumishi mimi nini? Umesha kumweleza Mungu? Sijawahi. Sasa nini? Sasa nini sasa? Peleka hoja. Mungu ni wa kwetu sote.
Amen.
Hakuna zamani ndio kulikuwa na wanaoingia patakatifu na wanaenda patakatifu pa patakatifu. Sasa hivi hamna cha jamani. Hey. Sasa hivi hamna cha patakatifu patakatifu, tunaingia wote.
Amen.
Kinachokuingiza kweli ni rehema zako tu. Baba Mungu, naomba unisamehe. Nimekuja mwanao, niko hapa. Baba, biashara yangu haiendi. Unasemaje? Ndoa yangu mimi haiko vizuri. Unasemaje? Hiki na hiki hakiendi. Mzee wangu unasemaje? Unatulia. Ukiona hivi havifai, piga magoti. Ukiona havifai, lala mpaka vijibu.
Amen.
Haleluya. Sasa wewe umekaa tu, umekaa tu. Maisha yangu hayaendi. Hayo umeeleza kwa Mungu.
Amen.
Bwana, hebu soma tena, hujasikia. Soma tena. Inasema
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Zenye nguvu sasa sio kila hoja. Eti Mungu Baba nina hamu ya kapaja kakuku. Hiyo ndio hoja namueleza Mungu sasa. Toa mlango, fanya mlango Bwana, fanya njia Bwana. In the name of Jesus. Na hamu kakapaja. Hiyo hoja yenye nguvu mbele za Mungu. Mungu anataka mpango, mwambie mzee, kuna biashara hii ya milioni 2 nataka nifanye. Sina milioni 2. Hebu fungua mlango mzee wangu. Na utakapofanikisha fungu la 10 nitakuwa mwaminifu na biashara zangu na support kazi yako na nitahakikisha kila wakati natoa sadaka shukrani kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Lakini mimi sijui milioni 2 itatoka wapi. Fanya njia Bwana.
Amen.
Alafu namsikiliza. Sasa kuna mtu Mungu naomba mume wangu akirudi aje na Pepsi, aje na katika jina la Yesu. Sichukue 500, sichukue 500 hapo kanunua mwenyewe.
Amina.
Mungu anajua angefungua mlango bila kuweka hoja zenye nguvu, angepewa hoja ambazo hazina maana. Kwa hiyo ndio maana akatoa neno, leteni hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu. Kwa sababu hoja zenye nguvu ndio ambazo Mungu anazijibu.
Amina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Ukiona umepeleka maombi mbele za Mungu hayajibiwa, ujue sio hoja zenye nguvu. Sio kila maombi Mungu anajibu. Maombi ambayo anajibiwa na Mama Ilomo hapa, ukipelekea Mungu hata kujibu. Mungu anapelekea vitu vilivyoshindikana. Mambo ambayo unajua hana namna. Sasa jamani, eti kabisa eti kwa mfano labda tai yangu haijakaa vizuri, eti Mungu, naomba tai yangu irekebishike. Sina tu kwa amani nisiti tai yangu hapo vizuri. Si unaona na iseti, si unaona? Kuna haja ya kumweleza Mungu hilo?
Amen.
Hakuna haja. Sasa eti mwanamke mzima akahoja, Mungu, naona kama mume wangu siku hizi hanipendi. Naomba uhakikishe ananipenda. Yaani Mungu aache kazi zake, ahakikishe mume wako anakupenda. Biblia inasema hivi, kwani ukifanya vema hautapata nini?
Hautapata kibali.
Kibali. Fanya vema, mtendee mema uone kama atafanya mema.
Amen.
Amen.
Sasa utende mema hapo nataka mtendee mema.
Amina. Sema tupone baba.
Penzi ulipo kwa penzi ulipo kwa nini? Penzi ulipo kwa penzi. Ndivyo ilivyo. Upendo unalipwa kwa upendo. Mahaba yanalipwa kwa mahaba.
Amen.
Sasa mtu hujatoa mahaba, unataka utendewe mahaba. Yaani nini?
Amen.
Ni kanuni. Penzi, toa penzi upewe penzi. Toa upendo peleka upendo.
Amen.
Amina.
Maji tu ya kuoga kumpelekea mumeo mpaka alalamike. Mungu fanya njia bana anipende. Pole. Atafanya njia ukiwa na talaka.
Asante baba.
Utashangaa una talaka yako mkononi. Bwana hii ndio njia ya kuomba ndio. Uko na talaka yako tunasema bwana hii ndio njia ndio.
Amen.
Toa upendo lipo upendo.
Amen.
Ulikuwa hamjui. Biblia inasema, yaani Mungu Yesu anashangaza. Anasema hivi, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Yaani Mungu anatufundisha tutoe tu upendo. Tutoe tu upendo. Yaani wapendeni adui zenu. Si adui yako, mpende. Yule ambaye anakudhi yule muombee. Alafu Mungu anasema hivi, mbariki, alafu uone kinachokuja ni nini. Penzi ulipo kwa penzi. Jamani hii mbaki nayo. Hata mume wako akikuzidi na mume wangu. Hivi unajua mume wangu mimi sikupendi sana kwa sababu unipendi sana. Sasa mimi naamua kwanza nitakupenda sana unipende. Sasa mume wangu sawa. Mpende sana uone. Na lazima akupende.
Amen.
Amen.
So mabinti wa leo, mama zetu wa zamani ndo wanajua mapenzi. Mwanaume amerudi amechoka ndo mama atajitahidi, mume wangu na nini za kazi? Nini? Sasa hivi njoo kwenye ndoa za leo. Mwanaume akija amenuna. Dada kwanza dada la akili anamwangalia kwanza mlangoni anavyoingia. Sasa amenuna pale na yeye anaweka chakula tu hapo, yani busy busy. Hamsemeshi. Hata pole mume wangu hakuna, hata mume wangu uko hivi hakuna, eti naye ananuna. Kitandani na kwanza yuko kule.
Amina baba.
Turudi kwenye somo, turudi kwenye somo, turudi kwenye somo, turudi kwenye somo.
Amen.
Isaya 43, 43, 26.
43:26.
26 tunamalizia.
Amen.
Isaya 43 26.
43:26.
Ndiyo.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, unikumbuke, unikumbushe na tuhojiane.
Naam. Ndiyo.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Simple.
Amen.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa kwa nini Mungu anasema nikumbushe? Sio kama Mungu amesahau. Mungu hasahauki. Sawa eh? Mungu hasahauki. Ila anaposema unikumbushe, maana yake ni kwamba njoo mwanangu. Yaani Mungu anajua hivi, mwanangu ukija mara moja nikubariki utakuja tena. Kwa Mungu anachokifanya, unamwomba afa anakaa kimya. Kama hajakusikia. Lengo ile uje tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Yaani ndio maana nakwambia unikumbushe. Yaani ni mbinu ambayo Mungu ameitumia. Kwamba huyu akiomba mara moja nikampatia, sitamuona tena. Kwa anachokifanya ni kwamba anakuja kuniomba, namtia tu moyo kidogo, nampa kwanza kafuraha. Pap. Alafu anatulia. Mbona kafuraha kalikuja afu sioni jambo mlango wote. Unaenda tena. Baba yangu, tazama hii biashara leo kuomba, naomba mtaji. Mungu anasema, ah, okay. Unikumbushe Si ndio? Anasema eleza hoja zako upate kupewa haki yako. Sasa hujaeleza jamani, upewe haki gani? Mungu akupe haki gani? Eleza. Baba, mimi nataka jambo fulani, jambo fulani. Mimi kwa upande wangu nimefanya mapenzi yako vyote. Ndio maana nasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine yote utazidishiwa. Yaani wewe kazi yako ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki.
Amen.
Unajua maana haki ni haki ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Wewe ufanye mapenzi ya Mungu, hiyo ndio haki.
Amen.
Mengine yote Mungu anakuzidishia. Tena anasema hivi, wewe mwanangu usisumbukie utakula nini utavaa nini.
Amen.
Hayo ni mambo ya mataifa. Jamani, sio mimi niliyesema, ni Biblia. Hebu fungua.
Amina.
6 Mathayo. Yaani Biblia ishaweka wazi kwamba mambo ya utavaa nini, utakula ni sio ya kwako wewe. Hayo ni ya mataifa. Ninyi baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji.
Amen.
Ila wewe cha kufanya ni mapenzi yake tu. Bas. Bas, mapenzi yake tu. Jamani, sio kama mimi hapa. Si niko hapa. Sina natumikia nyinyi.
Ndiyo.
Nina hakika, najua tu kwamba lazima mtafanya njia tu. Siku nyingine nitakuja tena na tena na tena na tena.
Amen.
Amen.
Najua.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Yaani mimi kazi yangu ni mapenzi tu ya Mungu.
Amen.
Najua nitakuja tena nitawaona tena. Sasa kama sifanyi mapenzi ya Mungu tungeonana.
Amen.
Wewe ungenijulia wapi?
Hapana.
Jamani, mimi ningemjua wapi mama mstaarabu hivi? Singemjua. Mama Ilomo ananishibisha mpaka kitambi kipo juu juu, ungemjulia wapi?
Amen. Amen.
Mama Ilomo, kazi yako ni njema. Leo mwanangu anajua kifungo kimekataa kufunga. Siku mbili shibe mpaka shingo imenenepa. Bwana, si nilishindwa kuja kusaidia.
Amen.
Ningekwambia Mama Ilomo amefanya yake.
Yaani kweli.
Mama Ilomo, Mungu akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Soma. Soma kuanzia mstari wa 20 na 30, hebu anzia hapo 30 hapo.
30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo.
Ndio. Nenda 30, nenda 33.
33.
Ndio.
Asa bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa.
31 hapo ndo tunapotaka 31, ehe.
Mtasoma.
Ndio.
Msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Hivi jamani, umesikia Mungu alivyosema? Haya tule nini, tunywe nini? Mataifa huyatafuta. Wewe sio mataifa. Wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Baba yako anajua unahitaji hayo. Yaani mimi kwa habari ya kuvaa nini, kula nini, sitakiwi niwaze. Ukiona umefikia hatua ya kuwaza nitakula nini, nitavaa nini, jua jambo moja tu. Hujatafuta ufalme wa haki, ufalme na haki ya Mungu.
Ufalme
Haki ya Mungu na mapenzi yake hujavifanya. Ndio maana unawaza nitakula nini, nitavaa nini. Ukishavitimiza hivyo, bali ninyi, bali hebu soma vizuri 32 hapo. 30, anza unganisha 31, 32 na 33 unganisha.
Nitasoma.
Sikiliza vizuri, ehe.
Msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa ya kesho kesho itajisumbukia yenyewe.
Ndiyo. Basi.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Watu ambao mnaelewa vizuri.
Amen.
Yaani Mungu anafaa kuambia wanangu, ninyi kama watoto wangu, siri ni moja tu. Kuwa busy na mapenzi yangu. Fanya mapenzi yangu. Nimetoka kuambia kwamba penzi hulipo kwa nini? Kwa penzi. Kwa hiyo fanya mapenzi ya Mungu. Mungu naye atafanya mapenzi yako.
Amen.
Ni kanuni.
Amen.
Amen.
Do the will of God. Fanya mapenzi ya Mungu. Mungu naye atafanya mapenzi yako wewe.
Amen.
Hiyo ndio kanuni. Sasa ukiona Mungu hafanyi, jiulize wewe umefanya ya kwake. Amen.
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 Jamani, namalizia hapa. Oh, point ya saba. Ya saba eh? Kutembea na Mungu kunahitaji picha kamili ya wapi unaelekea. Ya saba hii jamani. Si ndio? Au ya sita?
Ya sita.
Ya saba. Kuna moja nimeruka.
Ya sita. Ya sita.
Kutembea na wewe umesha wapi mama mtumishi? Umesha point gani?
Mimi nimeishia kutembea na Mungu kunahusisha mazungumzo yako na Mungu.
Hiyo ni angalia namba, utakuwa umekosea namba mahali. Kuna hii kutembea na Mungu unahusisha imani, imeandika. Kutembea na Mungu kunahusisha imani. Kutembea na Mungu kunahusisha imani. Tukasoma Waebrania 11.
Niliruka hapa.
Ya.
Nikosea namba.
Ndicho nilichokuwa nakwambia. Safi. Kwa hiyo pointi ya saba, kutembea na Mungu kunahusisha, kunahitaji picha ya kamili ya kule unakoelekea. Jamani, mtu wa Mungu, kutembea na Mungu inahitaji uwe na picha kule unakoelekea. Yaani uwe na picha ya ndoa yako unayoitaka wewe. Uwe na picha ya biashara yako unayoitaka wewe. Uwe na picha ya huduma yako unayoitaka wewe. Uwe na picha ya chochote unachokitaka wewe, uwe na picha nacho. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, Mungu anaiona ile picha ulionayo. Sasa kuna mtu mama anaishi, anaenda mbele za Mungu. Akiulizwa unataka nini? Anasema sijui. Kuna mmoja wa Kristo shushu, kuna jamaa mmoja yuko madhabahuni, anaomba, anapiga kelele, anaomba, anaomba. Mchungaji akaja akamwambia, unataka Mungu akufanyie nini? Akasema hata sijui.
Sasa fikiria, yuko madhabahuni pale. Mwanzo kanaomba naye unamuona. Ah, okay, mtu wa Mungu. Unataka Mungu akufanyie nini? Mtumishi wa Mungu, hata sijui. Sasa kama hujui unachokiomba unaomba nini? Kwa hiyo uwe na picha yako.
Amen.
Kuwa na, yani una picha yako ambayo unataka kwamba hii ndio picha ninayotaka kufika hapa, iwe huku kwenye akili yako. Kwa maana ukiambia mfano ukiambia hivi, mama biashara yako nataka iwe.
Amen.